Mtangazaji kutokea kipindi cha Mashamsham kinachoruka kupitia Wasafi FM, Juma Lokole amefunguka kuhusiana na posti ya Diamond kumposti Harmonize. Mbali tu ya kuwa mtangazaji wa Wasafi FM, lakini pia Juma Lokole ni mtu wa karibu kabisa na familia ya Diamond Platnumz. Juma Lokole anasema ufafanuzi kidogo ieleweke kwamba mimi snitch mzuri mzuri ila niko mkweli. Nikianza na album ya Harmonize ni nzuri kiasi chake, yani haina maajabu sana kwa upande wangu. Ikumbukwe mimi sio wewe, mimi huwa sio shabiki sana ngoma za Kiingereza. Nadhani ila pia melody za Harmonize zimekuwa za kawaida sana. Sasa nirudi kwenye swala la Diamond kuposti. Diamond kafanya poa sana kuposti ile kitu pale, maana yake akate shombo. Yani pale anampunguza Harmonize taratibu, na nina imani kibiashara pale Harmonize hajapenda. Alafu swala la kusema kwa nini hajaposti kwenye peji za WCB Wasafi sio fact kabisa. Peji kubwa Tanzania hapa ni ya Diamond Platnumz, yani peji yake ni zaidi ya TV station. Sasa kusema mbona zingine hajaposti sio kingine, ile ni kampuni jamani, sio personal. Kwenye kampuni wanaposti vitu vyenye faida kwa kampuni. Album ya Harmonize haina faida kwenye kampuni ya WCB Wasafi. Sasa kwa nini waposti jamani? Diamond kuzidiwa na Harmonize haitokaa itokee milele. Mimi sio Mungu, ila kutokea pia haiwezekani. Ili uamini nikupe ngoma kubwa kwa Harmonize toka toke WCB ni Uno. Nenda YouTube imetazamwa mara ngapi? Alafu tazama Jeje ya Diamond mnayosema ina beat ya Wizkid, jumlisha matusi toa mabwanga. Bado Jeje ina nguvu. Kwa hiyo kataa kubali Diamond kupinduliwa na wasanii wa Bongo, haitokaa itokea. Hata kiacha muziki leo hakuna wa kuvunja rekodi zake. Sahau. Juma Lokole amepigia mstari kuhusiana na ile post ya Diamond ambayo ameposti, anasema kwamba ameposti vile kwa ajili ya kumkata shombo tu Harmonize, lakini pia hata Harmonize atakuwa hajapenda kibiashara. Na anasema chingine kwamba Harmonize kutopostiwa katika peji za Wasafi TV ama Wasafi FM kwa sababu hana faida katika hizo kampuni. Kwa hiyo anaposti vitu ambavyo vina faida, posti za kina Cardi B, album za watu wengine, stories za kina Jux nani, lakini kwa Harmonize hazina faida katika kampuni.